Yes, karibu kwenye Slide na Winga ya Nyegere TV, na leo nakuletea rekodi kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Morocco, Simba wa Atlas. Sasa hizi timu bwana zimekutana mara saba katika mashindano rasmi ya kimataifa. Katika mechi hizo Morocco yeye ameshinda mara sita huku Tanzania akishinda mara moja tu. Sasa rekodi zimekaaje na wameweza kukutana mwaka gani hizi timu? Hasa Oktoba 9 mwaka 2010 kwenye michuano ya kufuzu AFCON, Tanzania akiwa mwenyeji alimkaribisha Morocco na Tanzania alifungwa goli 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini walikutana tena tarehe 9 Oktoba 2011 kwenye mashindano ya kufuzu AFCON. Morocco alishinda magoli 3-1. Na walikutana tena tarehe 24 mwaka 2013, hii ilikuwa March, katika kombe la kufuzu katika kufuzu kombe la dunia, na Tanzania alishinda magoli 3-1 dhidi ya Morocco. Na ikumbukwe hii ndio mechi ambayo Watanzania wengi wanaikumbuka, kwani ndio mchezo pekee ambao Tanzania yeye alimfunga Morocco. Na magoli ya Tanzania ikumbukwe katika mechi hiyo yalifungwa na Mbwana Ali Samatta ambaye alifunga goli moja, lakini Thomas Ulimwengu alifunga goli moja na Hamisi Mcha Vialli yeye alifunga goli moja. Lakini hawa watu walikutana tena tarehe 21 Novemba mwaka 2023 kwenye kombe la dunia. Tanzania akiwa mwenyeji alimkaribisha Morocco katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na Tanzania alikubali kichapo cha magoli 2-0. Lakini walikutana tena Januari 17 mwaka 2024 kwenye michuano ya kufuzu AFCON, na Morocco alimfunga Tanzania magoli 3-0. Lakini mechi ya mwisho kukutana ilikuwa ni Machi 25 mwaka 2025 kwenye kufuzu kombe la dunia, na Morocco alimfunga Tanzania magoli 2-0. Sasa kwa muhtasari huo wa rekodi hizo, mechi ambazo zimechezwa ni saba na ushindi wa Morocco yeye ameshinda mechi sita, huku kwa upande wa Tanzania ameshinda mechi moja tu. Ndio hiyo mechi ambayo Tanzania walishinda magoli 3-1, ndio mechi ambayo inakumbukwa na mashabiki wengi wa Tanzania ya kipindi kina Mbwana Ali Samatta, kipindi cha Amri Kiemba kwenye eneo la kiungo, kina Sure Boy, kina Shomari Kapombe ndio wanachipukia wa moto kweli kweli. Ndio mchezo pekee ambao Tanzania alimfunga Morocco. Lakini kwenye timu hizi toka sasa kukutana hakuna sare, sare hakuna toka kukutane. Mabao ya kufunga na kufungwa, tukianza kwa Morocco, yeye amefunga mabao 16 huku Tanzania yeye amefunga magoli matano tu. Kwa maana hiyo Tanzania ameruhusu magoli 16 dhidi ya Morocco, lakini Morocco yeye ameruhusu magoli matano tu pekee. Kwa hiyo hiyo ndio rekodi ya hizi timu kati ya Tanzania almaarufu Taifa Stars, lakini na Morocco Simba wa Atlas. Kwa hiyo rekodi zao zimekaa kwa namna hiyo.